Kwa muda wa kipindi cha wiki 3 sasa, moja ya habari ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla ni sakata la ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, Christina Shusho. Baada ya kimya cha muda mrefu tangu zilivyoanza kuibuliwa upya video za mahojiano aliyofanya kati ya mwaka 2020 na mwaka 2022 kuhusu hali ya huduma na ndoa yake, huku jamii kubwa ya wahubiri kumwonya, kumkemea na watu wengine kumshambulia, hatimaye leo ametoa kauli yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Barua yenyewe inasomeka hivi: Christina Shusho, PO Box 36505, Dar es Salaam, Tanzania. Namba ya simu 0754776648. Email cshusho@gmail.com. Taarifa. Ndugu zangu waandishi wa habari mnaonitafuta na mashabiki kwa ujumla, ningependa kuchukua nafasi hii kuweka baadhi ya mambo sawa. Moja, najua mna maswali mengi kutokana na interviews nilizofanya mwaka 2020 na nyingine mwaka 2022. Niseme tu maswali haya yote nitayajibu kikamilifu hivi punde na ukweli utajulikana. Namba 2, watu wanaotumia jina langu na picha zangu kwenye online kuelezea habari za upotofu na wengine kutukana, jambo hili liko kisheria na nina imani hatua stahiki zitachukuliwa, kwani wanasheria na mamlaka husika wana taarifa zote. Namba 3, siku ya kuongea ikifika nitaongea yote kuhusu ndoa ili ukweli ujulikane, baada ya watu kueneza habari ambazo hawana undani wake. Naamini ukweli siku zote umweka mtu huru. Niwaombe uvumilivu suala hili linapoendelea kufanyiwa kazi. Christina B. Shusho ameweka sahihi yake na kumaliza hivyo. Tujiandae na tusubiri kupata majibu kutoka kwa dada Christina Shusho. Usiache kusubscribe kwa chaneli, kwani nitakuletea mwendelezo wa habari hii pale atakapokuwa amekwisha kutoa majibu. Mungu akubariki sana.
Let's go.